Mtazamaji wa Global TV, kutokea hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile mkoani Ruvuma, ambapo zoezi la kukabidhi vitu mbalimbali, vyakula mbalimbali kwa wale ambao walikutwa na maafa katika mvua ambayo ilinyesha siku za nyuma, lakini leo wenye viti wameweza kukabidhiwa chakula ambacho kimepatikana kutokana na juhudi mbalimbali za viongozi wa chama, viongozi wa serikali ili kuweza kuwasaidia waathirika ambao walikutwa na maafa haya ya mvua. Mimi naitwa Rosemary Joseph, tafadhali ungana na mimi.
Lakini vile vile mtambue uwepo wa kuu ya wilaya ya Songea, wako pale, na yupo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea. Tumewaiteni jioni hii waandishi wa habari pamoja na viongozi wetu wa chama wa wilaya ili muweze kushuhudia tukio hili ambalo tunalifanya kwa niaba, lakini vile vile chama kiweze kutoa neno la shukurani hasa kwa Wanasongea, wafanya biashara na wakulima ambao wametuunga mkono katika shughuli hii. Kwa kifupi ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 na mpaka tarehe 2, sio? Tarehe 28 na tarehe 20 na tarehe 28 Disemba na tarehe 2 Januari, wilaya ya Songea ilikumbwa na changamoto kubwa ya maafa. Bahati mbaya sana, maafa yameigusa wilaya yote ya Songea, kwa maana ya kwamba halmashauri ya wilaya Madaba imeathirika, nyumba zipatazo 15 zimebomoka. Lakini vile vile halmashauri ya wilaya ya Songea imeathirika, nyumba zipatazo 7 zimebomoka kabisa. Na kwa upande wa manispaa ya Songea nyumba zipatazo 133 zimebomoka kabisa. Sasa hizi ni nyumba, ni kaya, ni familia. Mle ndani kuna watu wengi. Watu wengi wameathirika. Zile nyumba zimebomoka kwa maana ya kwamba mapaa yote yalikuwa yameezuliwa na kutupiliwa mbali. Kwa tulichokifanya, tuliitisha mkutano wa dharura wa wadau mbalimbali ambao wameitikia kwa wingi katika mji na wametuchangia vyakula vile walivyoweza kuweza kupunguza makali. Tumepata vyakula vya kutosha kama mnavyoona hapa. Vyakula ni vingi tumepata. Tumepata mchele takriban kilo 380 za mchele. Baadhi ya mchele ni huu hapa na vyakula vingine viko kule ndani. Tumepata unga zaidi ya kilo 2120. Tumepata sukari zaidi ya kilo 40. Tumepata maharage zaidi ya kilo 200, chumvi zaidi ya kilo 200. Tumepata maturubai ya kujistiri zaidi ya 200. Lakini vile vile tumepata sabuni kwa wale ambao kwa ajili ya wale ambao wameathirika. Na tumepata mafuta ya kupikia ya kutosha. Waliotoa kama nilivyowaambia ni wengi. Nitapata fursa ya kutaja mmoja baada ya mwingine. Lakini la pili, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa amechukua hatua ya dhati kabisa, kwanza kuwa mobilize vijana, ikiwa ni pamoja na kupita maeneo yote ambayo yameathirika ili kuona ni kazi gani za dharura zinaweza zikafanyika, ikiwa ni pamoja na kuhamisha mabati au kupanga vizuri mbao zilizosambaratika kutokana na mvua hizi. Kwa tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa wa Ruvuma. Lakini vile vile nimshukuru mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Ruvuma, ndugu yetu Chale, ni mmoja ya wachangiaji wakubwa kabisa waliojitoa vyakula hivi mnavyoviona hapa. Tuna mara chache sana viongozi wengi huwa tunapenda kufika maeneo ya matukio, lakini mara chache sana kujitoa moja kwa moja vile vile kutoka kwenye mifuko. Ndugu yetu Mneki amekuwa wa kwanza kujitoa kutoka kwenye mifuko. Sijasema viongozi hawajitoi, hapana, wanaonyesha kwa mfano, na mfano wenyewe ndio huu wa mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa
wa Songea. Tambue uwepo wa kuu ya wilaya, waheshimiwa madiwani, Viongozi wa chama, katibu wa Songea Vijijini, katibu wa Songea Mjini, mwenezi na wote ambao tumehudhuria eneo hili. La kwanza mimi nitumie fursa hii kupongeza sana Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tokea limetokea janga hili. Umekuwa mstari wa mbele ukiongozana na viongozi wengine kuweza kuona namna gani mnaweza mkatatua, lakini pia mmeweza kuwafikia wadau kwa haraka. Mimi niwapongeze sana wadau wote ambao wameweza kuchangia, wamechangia chakula na hizo fedha. Lengo kubwa ni kwenda kuwasaidia ndugu zetu waliopata majanga au maafa haya. Lakini pia nitumie fursa hii, nilikuja pia kumwakilisha mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ndugu Hemedi Chale kuleta mchango wake. Ameweza kutoa mchele kilo 345, maharage kilo 138 na katoni 6 za mafuta ya kupikia. Lengo likiwa ni kuweza kuwashika mkono wenzetu ambao wamepata changamoto hiyo. Kwa hiyo tuwaombe wengine ambao Mungu ameweza kuwajalia kwa namna moja au nyingine, wafanyabiashara nao waweze kutuletea mchango wao ili tuweze kufikisha kwa walengwa hao.
Mimi kwa jina naitwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kuchile. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu. Asante. Kwa jina naitwa Ali Shafii Kuchile, ni mwenyekiti wa mtaa Kuchile, kata ya Seed Farm. Mimi niseme nihakikishie serikali kwamba kutokana na wito huu ambao serikali umeona kupitia wale waathirika ambao wamepata na maafa, basi mimi kama serikali na wenyeviti wenzangu wa serikali ya mtaa leo tumekabidhiwa vifaa hivi, tunahakikisha kwamba tutakwenda kuvigawa kadiri ya serikali jinsi ilivyoagiza.
Kwa majina naitwa Christina Godfrey Mwinuka, natokea Pacha Nne. Mimi ni mmoja wa waathirika wa majanga yaliyotokea na ni mwanafunzi ambaye naishi na bibi yangu. Kwa hiyo nikawa nimepata msaada kwa sababu kuna vitu nilikuwa nimekwama shule. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa wilaya kwa msaada alionipa ili nikaweze kuendelea na masomo yangu. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita Milundikwa sekondari huko Sumbawanga.
Kwa niaba ya wananchi waathirika wa manispaa ya Songea pamoja na maeneo mengine, kipekee kwanza nitoe shukrani kwa viongozi. Naitwa Festo Tadei Mlelwa, diwani wa kata ya Seed Farm. Niko naendelea kwa niaba ya wananchi waathirika ambao wamepatwa na maafa, nitoe shukrani za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia nitoe shukrani kwa wale ambao wadau walioweza kutuchangia, kuwachangia wale waathirika wote. Kwa namna pekee nishukuru sana. Tunaye kila sababu ya kushukuru, lakini kwa namna ya pekee kimsingi tuna kila sababu ya kuendelea kusaidiwa, lakini ni adha iliyotukuta, lakini bila utaratibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na hao wadau leo tusingekuwa na adhara hii. Kwa hiyo tunashukuru sana na ni shukrani tosha, na tuhakikishie kwamba hiki ambacho tumekipata kitafika kwa walengwa na walengwa watanufaika kulingana ambavyo tumeweza kusaidiwa.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.